Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Ebana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara. Usiseme kung'ara tu, sema kung'ara kwa kuweza kumaliza ligi wakiwa unbeaten. Leo hii kulikuwa na sherehe pamoja na mechi, unaweza kusema hivyo. Zilikuwa ni sherehe za kuweza kusherehekea ile unbeaten ya 49 ambayo iliweza kukatishwa dhidi ya Ihefu. Walikuwa wakiweza kusherehekea pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa kabla ya mtanange wa siku hii ya leo kuweza kupigwa. Mtanange ambao umepigwa ni mtanange wa kukata na shoka, mtanange ambao umewakutanisha Yanga dhidi ya timu ngumu kweli kweli, unaweza kusema ni Tanzania Prison, wajela jela hawa. Unakumbuka awali kabisa kabla ya mtanange huu kuna watu waliweza kuahidiwa donge nono kweli kweli, endapo watakapoweza kumfunga Yanga. Zaidi ya milioni 20 ziliweza kuwekwa na miongoni mwa wadhamini wa klabu ya unazungumzia hawa Tanzania Prison waliweza kuwawekea milioni 20 wakiweza kumfunga Yanga. Draw wakawekewa zaidi ya shilingi milioni 10 kama watatoa sare na klabu ya Young African. Sasa mtanange umeweza kumalizika majira haya sio mrefu, ukiweza kushuhudia Yanga akiweza kuondoka na alama 3, japokuwa alama hazijatoka kirahisi, zimetoka kwa mguu wa shingo, mguu wa roho. Unaweza kusema hivyo. Dakika zote 90 ziliweza kumalizika, lakini dakika za nyongeza zile Yanga akaweza kumtungua nazungumzia Tanzania Prison na kuweza kumalizika ikiwa ni bao 1-0, bao pekee la Faisal Mtoto likiweza kukamilisha mtanange huo. Sasa tambwe za Haji Manara ndiyo kitu ambacho kinachofuata kama kawaida yetu. Nafahamu kwamba nini ambacho huwa kinajiri ambapo tukiweza kumaliza mtanange ni kuweza kusikia tambo pamoja na msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Msimamo kwanza unasomeka hivi kuanzia zile nafasi za chini kabisa ambapo unakutana na Tanzania Prison anashika nafasi ya 16 akiwa na alama 9, nafasi ya 15 Ruvu Shooting akiwa na alama 11, nafasi ya 14 EF akiwa na alama 11, nafasi ya 13 Coastal Union alama 12, nafasi ya 12 Dodoma Jiji akiwa na alama 15, nafasi ya 11 Tanzania Prison alama 15, nafasi ya 10 KMC akiwa na alama 16, nafasi ya 9 Namungo akiwa yeye pale ana alama zake 18, nafasi ya 9, nafasi ya 8 Mbeya City akiwa na alama 20, nafasi ya 7 Kagera Sugar akiwa na alama 21, nafasi ya 6 Mtibwa Sugar akiwa na alama 22, nafasi ya 5 Geita Gold akiwa na alama 22, nafasi ya 4 Singida Big Star akiwa na alama 27, nafasi ya 3 Azam FC akiwa na alama zake 32 akiwa amecheza michezo 14, nafasi ya pili yupo Simba Sport Club na michezo 15 alama 34. Nafasi ya kwanza yupo Yanga akiwa na alama zake 35 michezo 14. Unaweza ukashuhudia nini ambacho kinakwenda kutokea. Yanga bado mchezo mmoja kiporo dhidi ya Mafande, na wenyewe unaweza kuwaita kwa namna nyingine wawindaji wa misituni Namungo FC. Kwa hiyo ndio utakuwa umeweza kutimia michezo 15 na kuweza kufunga raundi ya kwanza. Yanga yeye bado mchezo.